Basi moja kwa moja tunaelekea hadi mjini Eldoret ambapo mwenzangu Sadik Shaban amekita kambi hapo na kutueleza mengi ambayo yanaendelea kujiri katika eneo hilo kwa sasa.
Asante sana Isha na kupata moja kwa moja, na shukrani sana Frank Otieno kutoka maeneo ya Kariobangi. Hisia za kasisi huyo kuhusiana na umuhimu wa kuwa na amani ni jambo ambalo wakazi wengi wa maeneo ya Eldoret walinifahamisha awali katika pitapita zangu maeneo ya Turbo, Cheptiret na katika kambi kadhaa ambapo kwa sasa wakimbizi wa ndani kwa ndani wa machafuko ya baada ya uchaguzi wanaishi. Niliweza awali kuzungumza na kutembelea kambi hizi kama alivyodokeza, na niliweza kuzungumza na baadhi ya walioathiriwa, na ndio maana taarifa inayofuata itaweza kunasa hali halisi ya mambo yalivyo kwa hivyo sasa. Shughuli ya upigaji kura nchini Kenya imeandamwa na wasiwasi wa ghasia na mtafaruku wa kisiasa tangu mwaka 1992. Maeneo ya Burnt Forest, Cheptiret na Kiambaa viungani mwa mji wa Eldoret yaligonga vichwa vya habari mwaka 2008 ambapo maelfu ya watu walijeruhiwa na wengi wao kuhama makwao baada ya vita baada ya uchaguzi. Wengi wao walijipata katika mazingira kama haya, kama Mama Jane Wanjiru Njoroge mwenye umri wa miaka 52.
Niliwasamehe, hakuna kitu nabeba kwa roho yangu, nagojaga tu wanisaidie nirudishe maisha yangu vile ilikuwa.
Jane ni mmoja wa familia 22 ambao wanaishi katika kambi ya Yamumbi hapa Eldoret, na licha ya kupata hasara kubwa baada ya uchaguzi kutokana na ghasia, amejisajili kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa wiki ijayo.
Niko naye nilisukua nikijua niko natarajia watanitoa kwa hema kabla ya kutupa nini kura. Sasa imefika. Sasa sitakaa tu, nitatupa tu kwa ajili nataka kusagua.
Utapiga kura?
Nitapiga. Nikigoja watakuja kunitoa kwa hema.
Katika kambi ya Naka, hatua chache kutoka Yamumbi, familia zaidi zimejipata hapa. Nao pia wamesema wataelekea kwenye debe kufanya uamuzi mkuu wa kisiasa baadaye wiki ijayo.
Woga hawana, kile wako nacho ni wasiwasi. Wanajiuliza tutapigaje kura na tuko hapa sababu ya kura miaka 5 na serikali haitatujali.
Kwa sasa wakazi wengi wa maeneo yaliyoathiriwa na ghasia baada ya uchaguzi mwaka 2008 wanachangamkia uchaguzi ujao bila wasiwasi wala kumbukumbu yoyote ya ghasia iliyopita, na wamesema kwamba watapiga kura bila uhasama wowote. Naam, licha ya misukosuko ambayo walipitia mwaka wa 2008, wakimbizi wa ndani kwa ndani wanaoishi katika eneo hili hapa mjini Eldoret wamesema kwamba hawana uchungu na yeyote, na hususan majirani na wenyeji wa eneo hili, na kwamba wako tayari haswa kujiunga tena na Wakenya katika shughuli ya kupiga kura wakati uchaguzi mkuu unaotarajiwa utakapoandaliwa baadaye wiki ijayo. Kutoka mjini Eldoret, jina langu ni Sadik Shaban nikiripotia runinga ya KTN. Ni hali ya kusikitisha mtazamaji, nitakueleza baada ya kuwa pale ndani kwa kipindi kifupi tu. Wengi ni watakuwa ni wenye kutoa machozi, labda na sio kutokana na moshi kama ulivyoweza kuona katika taarifa hiyo, bali kutokana na hali duni ya maisha ambayo wengi wa wakazi wa eneo hilo wanaishi kwenye mahema na katika kambi hilo wanapitia kwa hivi sasa. Kura si vita ni jambo ambalo niliweza kujifunza leo, na nataka kuzungumza na Bi Mary Wangari ambaye ni mmoja wa wakazi wa eneo hilo la Yamumbi, kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Bi Wangari, hali imekuwa namna gani katika kipindi hicho hadi sasa?
Tuseme tukiangalia sasa sio baya, na kulingana na vile kwa hiyo miaka yote yenye tumekaa kambi, tunatarajia mambo yatabadilika. Kwanza tukieneza mambo ya amani, kwa sababu bila amani hakuna lolote tunaweza. Na hiyo kambi vile tumekaa pale juu ya amani na kushirikiana. Kwa sababu gani? Wakati uko pale sio furaha yenye iko pale. Ni lazima ukutane na mashida, Lazima yani upatane na mambo mingi, kwa sababu kama sasa ukiangalia, idha mama amepewa hema moja na familia yake ya zaidi ya watu 10. Ile hema unastukia kuna mzee pale, kuna watoto mpaka wenye wana vitambulisho pale. Na ile hema unajua haina bedroom wala nini, ile hema ni moja. Mpaka hata inaifikia kiwango mpaka mzee inabidi anatoroka kwa nyumba kwa sababu ya ile maisha mbaya kabisa. Inafikia kiwango mpaka vijana wanaanza kuoana wakiwa watoto juu ya ile hali duni.
Na wewe sijui kama umeweza kuwasaidia. Na awali kama picha unazoziona hewani, nilitembelea nyumba yako na umepanda miti mbili nje ya nyumba yako. Ina umuhimu gani sana? Kwanza nitakuuliza, ulipata hii miti hapa ama mwenyewe ndio ulipanda?
Ile miti ni mimi nilipanda. Kama pale kuna ua pale linaitwa Morning Glory.
Ndio.
Alafu pale kando kuna miti ingine tunaita msabibu, huwa inatoa matunda. Ile miti niliipanda pale ikiwa kama ukumbusho, kwa sababu ile mambo yenye nilikuwa naye katika moyo wangu, nilienda katika maombi na nikamwambia Mungu aweze kunimalizia ile kinonda yenye iko ndani ya moyo wangu.
Kwa hivyo ukiamka asubuhi ukitizama miti ambayo umepanda, inakukumbusha nini ama inakupa inamaanisha nini kwako?
Wakati ninapoamka asubuhi, kitu ya kwanza wakati ninapofungua hema yangu kuelekeza macho pale na nikiona ile miti, huwa ninashukuru Mungu kwa sababu ninajua kukaa pale penye tumekaa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kukaa pale penye tumekaa, hatumekaa kwa ile mambo ya kutafuta amani, kwa sababu ninajua hakuna kitu yenye inakuwaga kinyume mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukiondoka mahali hapo unaishi majaliwa, hiyo miti unatarajia kufanya nini? Utakata ama utaiwacha hapo?
Sidhani kama nitakata hiyo miti, kwa sababu hiyo miti natakaga hata wakati nitakapoondoka pale na niende kwenye Mungu ananiandalia. Ile miti wakati nitakapokuja na kupita pale itakuwa ikinikumbusha mambo mingi sana, kwa sababu ilinivuta kile kinonda kenye kilikuwa ndani ya moyo wangu. Na wakati ninapotazama ule mti unanikumbusha kuombea, nikikumbuka hapo awali vile kulikuwa, kwa sababu hata kama kirasi singeendelea ile miti haingeweza kukua.
Kwa hivyo umewasamehe wale wote labda ambao waliweza kusababisha hali ambayo unajipata kwa sasa. Najua wengi walikuwa ni majirani wako.
Mimi sijawabeba na nimewasamehea kwa kuwa najua sio kupenda kwao, bali ni ile tu mambo ya kusukumiwa.
Na swali la mwisho kabla hatujamaliza, wewe mwenyewe utapiga kura na una uoga wowote wakati ambapo utakwenda kupiga kura?
Sina uoga wowote kwa sababu najua kula ni haki yangu, na hiyo kura itaweza, yani hiyo kura ni ya kuajili na kuvuta. Na ninajua kama hapo 2007 nilijikuta kwa katika mlolongo saa 11, na ninadhani hata wakati huu hiyo tarehe 4 mwezi wa 3 hata labda niamke saa 10.
Na wamekupa jina la hapa nyumbani, wenyeji hapa, ni jina gani hiyo ambayo wamekupa?
Lile jina lenye nimepewa pale nyumbani naitwa Chebet, na si ati nikuwa mimi ni Mnandi, la, mimi ni Mkikuyu, bali kwa ile uhusiano unakuta pale tunakutana na akina Cherono, akina nani. Sasa ile jina ikabidi nikapewa wapi? Nikapewa pale.
Naam, kwa hivyo asante sana Chebet. Tulianza na wewe ukiitwa Mary Wangari, na mimi ningependa kukushukuru sana Chebet, manake hili ndilo jina lako ambalo umepewa kwa hivi sasa. Asante sana Chebet, na tuwatakia kila la kheri wewe pamoja na wenzako ambao mko katika kambi, na shukran sana kwa kuja kuzungumza nasi. Najua inahitaji ujasiri mkubwa. Mtazamaji mwenyewe umemsikia kutoka kwa Chebet, ambalo ndilo jina nataka kumuita kwa hivi sasa, na anasema hana uchungu na yeyote, hususan majirani wake, na itakuwa ni kwamba atakwenda kupiga kura bila wasiwasi wala uoga.